Kazi zilizofanyika leo na halmashauri kuu za kujaza nafasi. Tunazo nafasi za wenyeviti wa mikoa, nafasi 3. Tunazo nafasi za wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, nafasi 5. Hawa ni wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wa mikoa. Tunazo nafasi za wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kundi la Tanzania bara, tunaita KAPU, nafasi 2. Tunazo nafasi za wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa kundi la vijana Tanzania bara nafasi 1 na Tanzania Zanzibar nafasi 1. Tunayo nafasi ya katibu wa siasa na uenezi wa mkoa nafasi 1. Tunazo nafasi za wenyeviti wa CCM wa wilaya nafasi 11. Tunazo nafasi za wenyeviti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa nafasi 4. Tunazo nafasi za wenyeviti wa umoja wa wanawake wa Tanzania ngazi ya mkoa nafasi 2. Na tunayo nafasi ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ngazi ya mkoa nafasi 1. Kwa nafasi zote hizi ambazo zimezieleza, wana CCM wameomba dhamana hizo na halmashauri kuu imepokea maombi, mapendekezo ya vikao vya ngazi za chini na imefanya uamuzi siku ya leo. Lakini pia tunazo nafasi katika vyombo vya uwakilishi kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kwa maana ya uwakilishi wao kuja kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu. Sasa kwa sababu jambo hili ni muhimu sana, naomba niwasome na kupitia kwenu ndugu wanahabari mnifikishie salamu hizi kwa wana CCM na Watanzania. Haya ninayoyasoma ni majina ambayo yatarejea kwenye vikao vya kikatiba ambavyo vitakuwa vina dhamana ya kuwachagua. Tunaanza na mapendekezo ya wanachama wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa CCM mkoa, na tunaanza na mkoa wa Morogoro. Wafuatao wameteuliwa kuingia sasa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi kule mkoani kwenye mkutano mkuu wa mkoa, ili mmoja wao apewe dhamana ya kuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Morogoro. Walioteuliwa na halmashauri kuu ni ndugu Vitas John Lipagila, ndugu Doroth John Mwamsiku na ndugu Hamza Yahaya Mfaume. Mkoa wa Lindi ni ndugu Makwinya Matei Beningo, ndugu Reeves Sisila Ngalemwa na ndugu Sakina Hussein Sinda. Mkoa wa Simiyu ni ndugu Alphonse Bulugu Kinamhala, ndugu Shemsa Mohamed Saif na ndugu Sakina Omar Saif. Mkoa wa Arusha, haya sasa ni mapendekezo ya wana CCM wanaoomba kuteuliwa kugombea nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa ngazi ya mkoa. Mkoa wa Arusha, walioteuliwa na sasa wanakwenda kwenye kinyang'anyiro ni ndugu Judith William Molel, ndugu Fidesia Joseph Mwakitalima na ndugu Daniel Milisho Pallangyo. Mkoa wa Geita wa NEC ni ndugu Evarist Pascal Gervas, ndugu Adelina Lambert Kabakama na ndugu Madahula Alexander Kusagwa. Mkoa wa Kigoma ni ndugu Abdul Kadri Daudi Mushi, Hadija Idrisa Takato na Athumani Tito Athumani. Mkoa wa Kilimanjaro Ni ndugu Daniel David Kijo, ndugu Suleiman Ali Mfinanga na ndugu Rashid Isa Mjeja. Mkoa wa Kusini Pemba ni ndugu Himid Omar Ali, ndugu Hamis Yusuf Hamad, ndugu Mohamed Abdalla Salim. Sasa mapendekezo yafuatayo, hawa ndio walioteuliwa kugombea nafasi ya ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, viti 15 kutoka bara, nafasi 2. Na hapa tumeteua wana CCM 6 ambao kesho watapigiwa kura kwenye mkutano mkuu maalum wa chama chetu. Na wana CCM hao ni wafuatao: ni ndugu Rehema Athumani Simba anatoka mkoa wa Morogoro, ndugu Kulwa Solo Maji ya Bululu anatoka mkoa wa Tanga, ndugu Happiness Mgongo anatoka mkoa wa Dodoma, ndugu Fadhili Salum Ngenzi anatoka mkoa wa Kigoma, ndugu Nguvu Edward Chengula anatoka mkoa wa Iringa na ndugu Ashraf Sadru Kiobia anatoka mkoa wa Kagera. Sasa wafuatao ili kukamilisha safu ya uongozi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya wabunge wa CCM, CCM Party Caucus. Wafuatao wameteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ukatibu wa wabunge wa CCM. Wa kwanza ni ndugu, sasa huko kwenye chama tunaita ndugu, kule bungeni wanaita waheshimiwa, ndugu Rweikiza, ndugu Miraji Mtaturu, ndugu Rashidi Shangazi na ndugu Kilumbe Ng'enda. Hawa wote Halmashauri Kuu imeweka busara, wote wapelekwe kwenye kamati ya wabunge wa CCM wakapigiwe kura na hatimaye kumpata katibu wa kamati ya wabunge wa CCM katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesho kazi kubwa itakuwa ni kuchagua mwenyekiti wa CCM. Lakini mkutano mkuu maalum, Halmashauri Kuu ya Taifa imeona tuwapelekee kazi moja ndogo ya kikatiba ya kujaza nafasi zilizo wazi ambazo nimewasomea hapa.